Good morning, good morning, good afternoon, good afternoon everyone. Habari zenu tena. Subscribe this YouTube channel, like, share, comment where it is necessary. People are asking me several questions which I don't have the answers. People are asking different questions and very hard questions which I don't have the answer. I don't have the answer. Wengine wananiuliza, oh, can you just decide to give 3 days yourself as officer? Tunaenda kuomba. Unajua saa zingine inafika time ufai hata kuomba mtu ruhusa. Wewe unaenda tu, you just risk, you go risk. Just risk and go. Nadhani nyinyi nyote mulisikia yale yote ilikuwa nasemekana kwa ile messages. Na hizo messages zilisema nini? Mavingumu ndio alikoshanisha Senior Dave na Officer Charles. It means kama Mavingumu angeingia katikati yao wangekuwa wanasikizana hadi saa hii. Is that what the messages mean? Na saa hii if Fred and Senior Dave wakose kushika Mungu na mkono moja, watakuja kukosana, hata nyinyi mtashangaa. Watakuja kukosana mbaya, hata nyinyi mtashangaa. So only God to save these people. Wakishika Mungu na mkono moja, kila kitu itaenda vizuri. Hii nayo nasema kweli. Kila kitu itaenda sambamba. Kila kitu itaenda softly. And let me tell you, saa hii hatujapata Ibra, hatujapata Senior Dave's maid. Where are these people? Sana sana huyo msichana ako wapi? Ili niliona Rashid, nani? Ibrahim, where is that young lady? Where is that young lady? Charles, where is that young lady? So the main reason why Senior Dave and Fred went to Mlima is that ili nguvu za Mavingumu wasikosanishe, ili nguvu ya Mavingumu isiingililie urafiki yao between yeye na Fred. That's the main reason. That's the number one main reason why they go there. So my good friends, sisi pia let help them, let help them on prayer. In prayer, not on. I think sahi Fred ako na safari ya kutafuta watu wawili. That is Ibrahim and Senior Dave's maid. Na tena kuna nini ngumu, kazi ngumu ya kujua or ya kumake sure or ya kuensure oh, nani ameongea. Bravo. Now let me tell you, this guy Bravo, this man Bravo, this man Bravo, kama mtu analeta Pastor Prince, waungane na Pastor Joshua, waungane na Pastor Nancy, Sana sana let's speak of Pastor Prince and Pastor Joshua. Because hao ndio naona wako karibu sana na Senior Dave. Mukikosa kuwaleta, this guy will be released na ataenda. Also you to defeat this war, kwanza lazima tumwombee huyu nguvu za mavingumu ipoteleze mbali. Ikishapotelea mbali, mtakuwa na kazi rahisi, mtakuwa na kazi rahisi. Hata akili ile akili ya mavingumu haita ruhusa ile dawa yake ingie kwa ile akili ya wakubwa wa Fred ili wa release ule jamaa. But because Fred cannot release that man. The only person who can release that man through mavingumu ni hawa maafisa, hawa wakubwa wa Fred. So we must send the spirit of confusion to mavingumu ili kila kitu iende sambamba. Do you hear me? Bila hivyo, I'm telling you, Chorea nini, Bravo will be released. Last but not least, take this to the nearest bank or to the nearest M-Pesa agent that musipoombea huyu mavingumu, mutumie spirit of confusion, mambo itakuwa ngumu. Otherwise, bye bye and let meet to the next episode.